Ongeza bando.
Wakati waongeza bando, msikilizaji wa Mama Mia, mapema pale tumekuambia kwamba tupo na Dr. Wakili Hamis Masud, na kubwa ambalo tunakwenda kuzungumza naye ni sababu zinazopelekea kuwepo talaka, na ili tutaangalia katika upande wa sheria.
Talaka.
Unajua sasa hivi tukiangalia unakuta kuna zile takwimu ambazo zinatolewa kiwilaya katika maeneo mbalimbali, na tunakumbuka hapa mwezi wangapi tulitoa zile takwimu ambazo ilionekana kwamba kwa wiki sijui kuna migogoro sijui mingapi ambayo inatokea
Nafikiri kama mwezi ama miezi miwili iliyopita. Yeah.
katika familia ambayo sasa mwisho wa siku inapelekea talaka, na talaka ikitokea ina maana wale watu wanakwenda kuachana, wanakuwa waishi tena pamoja. Kwa hiyo kuna vingi vinatokea. Sasa tunataka kufahamu kisheria kwamba sheria ilivyoeleza talaka, mazingira yake yanatakiwa yaweje sasa mpaka hii kisheria itambulike kwamba ni talaka.
Ni talaka.
Karibu sana.
Nimeshakaribia bwana. Nimekaribia hapa, nimefurahi kuwaona.
Sisi pia
Aha, naona mko, yani sura zenu zimenawilika.
tunaachaje kuna wili.
Mashallah.
Mko vyema hasa.
Asante sana.
Aha, na hii mada ni tamu eti.
Naam.
Wewe ushawahi kuachwa?
Kuachwa, sijaachwa bado.
Kuacha?
Kuacha kwa talaka ama ile kuachana tu ile mahusiano boyfriend na girlfriend.
Achana na talaka tu kwanza, ile boyfriend na girlfriend.
Hiyo ya hivyo hiyo nimewahi.
Hiyo umewahi eh? Lakini unaonaje maumivu yake ukiacha, ukiachwa?
Maumivu yapo.
Yapo. Yeah.
Mambo ya mahaba bwana.
Mm.
Mahaba bwana na asili nzito bwana. Hapo mtu aliyotuloga katika mambo haya. Mimi nahisi kwamba huyo mganga kafa na masulia wake.
Ai.
Maana huna hata wa kumfuata useme akaku
Ingekuwa masulia basi tungesema labda ile yeye walielezwa ile siri ya kwamba ili uweze kutegua hili.
tungewafata. Ni kweli.
Maana unajua usitegemee, nakwambia usitegemee, usiache kutegua kwa kutegemea tega.
Usiache kutegua kwa kutegemea tega.
Kwa kutegemea tega. Shati mambo yaendelee. Lakini tunavyosemea jambo zima la taraka, mtu anaweza akasema taraka ni nini kwa mujibu wa sheria, ambayo jambo hili lipo kwenye sheria ya ndoa.
Sawa sawa. Naam.
Maana talaka ipo kwenye sheria ya ndoa. Tunavyosemea tafsiri ya taraka, tunasema ni ruhusa. Ruhusa au tunaweza tukasema ni idhini au amri inayotolewa kisheria.
Ndio.
Inatolewa kisheria na mahakama na chombo cha utoaji haki, ambayo amri hiyo inawapa idhini au ruhusa ya watu hao pasi kuishi kwa pamoja, yani inawatenganisha wasiwe kama mke na mume.
Kisheria. Na mume. Ndio.
Kwa sababu unapofunga ndoa kisheria tunasema kwamba ni mkataba wa hiari ambao unategemewa kudumu
Kifo.
mpaka kifo kitapowatenganisha. Kwa tunavyosemea taraka, kwa ndo tunasema kwamba ni ruhusa au amri inatolewa na mahakama baina ya kuwatenganisha watu wawili kati ya mume na mke.
Naam.
Hiyo ndo maana ya taraka.
Talaka.
Lakini pia ili taraka iweze kutoka katika wale watu ambao ni wanandoa, lazima sharti watu wafahamu taraka ni kwa watu ambao ni wanandoa. Unajua kuna watu ambao sio wanandoa. Kwa mfano wale ambao wanaishi kama mke na mume tu, iko wale ambao kwenye dhana ya ndoa ndani ya miaka miwili wale. Ile inadhaniwa kwamba kuna
Kuna ndoa.
Ndoa.
ndoa. Wale hawana taraka. Ila wale wanaweza kaenda kuomba machumo. Ila taraka ni kwa watu ambao ni wanandoa, aidha amefunga ndoa ya kiserikali au amefunga ndoa za kimila au hizi ndoa za nini?
Za kidini.
Za kidini. Lakini sheria inakwenda mbali, inasema kwamba ili talaka iweze kutoka hiyo, masharti mahakama yenyewe kabla kutoa hiyo talaka ijiridhishe kwamba ndoa hii imeshindwa kabisa kusuluhishika, yani haiwezi kutengenezeka hii. Haiwezi kutengenezeka.
Tengenezeka.
Nadhani kusoma kifungu cha 99 cha sheria ya ndoa kimeeleza vyema sana. Umeona, kwa lazima angalie ndoa imeshindwa kusuluhishika. Na ndio maana sheria ya ndoa inakwambia kabla ya kufungua shauri mahakamani, sharti kwanza mpite kwenye mabaraza ya usuluhishi.
Ndio.
Mabaraza ya usuluhishi kama vile kata, ustawi wa jamii, kwenye hizi taasisi za kidini. Umeona, kwa wale ambao ndoa yao imefungwa kwa mujibu wa itikadi za nini? Za kidini, sharti wapite huko. Lakini talaka ina sababu nyingi bwana.
Talaka.
Sababu ziko nyingi.
Mm.
Ziko nyingi hasa.
Na hapo kwenye sababu
Nadhani nyewe mzakuwa mnafahamu ati.
atafahamu vipi mwenzangu?
Kuna wale wengine wanakuambia jiko la shamba.
Yaani si kuka si seredani.
Mm.
Shafahamiana hapo?
Mm.
Hiyo jiko la shamba wewe.
Sio kwa misamiati hiyo.
Jiko la shamba haka linapokea kila aina ya kuni, vigogo, visiki na nini.
Ndio,
Yaani tunasemea kwamba
Haijalishi mti gani, lenye twende tu.
lenyewe linapokea kwa zile tabia za uzinifu.
Sawa sawa. Ndio.
Tushafahamiana?
Ndio.
Kwa hiyo uzinifu ni jambo ambalo linapelekea swala la talaka, kwamba watu ambao sio mwaminifu katika ndoa.
Talaka. Mhm. Katika ndoa.
Ukimwona Mwajuma macho yanakutoka, ukimwona Sikujua umeona macho walu walu.
Mm. Wewe macho waru waru.
Naye huyu naye mke vile vile akipita fulani le boy, yule kaka yule kope zake yule nini.
Mm. Macho ya utosini. Mm. Mm.
Lakini sasa huo uzinzi si lazima mtu awe na ushahidi ama?
Na sheria imeeleza ushahidi upoje. Kuna watu wengine wanasema kwamba unajua hata swala la uzinzi ushahidi wake
Mm.
Mm.
sio lazima kusema kwamba yani tunasema kinu na mtwangio, si lazima kwamba ushuhudie kabisa vimeumana, vimeshikana.
Ehe. Ndio.
Yeah.
Kwa hata ile mtu ukiona kwamba mtu umelala na mtu ambaye sio halali yako,
Mm.
Mm.
tayari ni uzinifu. Mtu umelala naye, kwa mfano mume umeoa au mke umeoa, umeenda na mwanaume ambayo
Si mumeo.
mmekutwa guest sehemu zingine, pia ni mazingira ya uzinifu.
Mm. Sawa sawa.
Aidha umempangia kimada huko mji.
Mm.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Mm.
Ukitoka huko unakwenda kupumzika. Umeona? Kwa hiyo ushahidi wake yani si lazima kwamba ushuhudie baadhi ya mambo fulani fulani. Lakini ile kufumaniwa katika mazingira yale maana ni miongoni mwa vitu ambavyo vinathibitisha kwamba hapa kuna nini?
Kuna nini?
Uzinifu.
Hapa kuna uzinifu.
Mm.
Kwa hiyo mambo ya uzinifu, kutokuwa mwaminifu kwamba hili ni sababu ya talaka.
Sawa sawa.
Lakini pia jambo lingine ndo kama tunavyosema, jambo lingine kwa waume ni kutomtosheleza mwenza wako au kwa mke kutomtosheleza mume nani wake. Kwa maana moja.
Shikilia hapo. Jamani, tunarudi, tunapata matangazo. Kutomtosheleza mwenza wako nayo pia inaweza kuwa ni sababu. Sawa? Sasa jikague kabla hatujarudi kulifafanua vizuri, unamtosheleza? Sio kwa talaka.
Ongeza bando.
Wakati tunakwenda mapumziko ya matangazo, ulisema sababu nyingine ya kuwepo talaka ni kutomtosheleza mwenza wako. Hii imeangaliwa kwa wote wawili, mume kutomtosheleza mkewe na mke kutomtosheleza mume.
Nimetumia neno la kiujumla hapo.
Naam.
Maana kuna wale wengine wananyimwa haki yao ya ndoa ati.
Ndio.
Ushafahamu?
Mm.
Mm. Anapangiwa ratiba.
Kulikuwa kuna nyimbo moja hivi niliwahi kuisikia, kuna mtu alienda kwa baba mchungaji kulalamika.
Baba paroko, ule wimbo unaitwa Baba Paroko.
Baba Paloko. Unayo hapo?
Ngoja hapa.
Katika wimbo alilalamika nini?
Bwana wewe alikuwa analalamika bwana, ananyimwa uchumba, ananyimwa
Lalamika bwana. Haki yake ya
Anapangiwa masharti
unyumba.
ndoa.
mengi.
Mm.
Aliambiwa anapigwa kipepsi.
Akiomba tu apiga kipepsi mwenzangu.
Anapigwa kipepsi.
Do. Sasa uliolewa ili uje ufanye nini humu ndani?
Sasa
Balaa zito.
ndo mambo hayo sasa. Kwa mtu ikabidi akaona hapa kimbilio ni kwa baba Paloko, kuna kule jamani hii haki jamani.
Ndio.
Anasema nisimchombeze eti. Ile nyimbo unayo hapo au haunayo pale?
Ngoja na ufanya utaratibu hapa, msikilizaji atausikia.
Na mimi nitakusikia kweli kwa mara ya kwanza.
Mhm.
Kwa mara ya kwanza huja kusikia wimbo?
Sidhani.
Mahaba na mambo bwana.
Hatari kweli kweli.
Ile hali wengine unaweza ukabahatika bwana ukapata watu wanakwambia si bazazi.
Mm.
Ushafahamu?
Mm.
Kumaanisha nini?
Kuna wengine bwana mapenzi kwao ni kazi ati. Unafanywa kama mahepe ya kinyakanga yale.
Asha anabaki akitizama tu.
Nakwambia macho yamekutoka kabisa mbele na mlango.
Anaona unampa, unaondoa msamiati huu, unaweka msamiati huu.
Na anatia mwingine.
Mm.
Kuna wengine wana bahati bwana, au sio?
Ndio wanapewa.
Sheikh, kuna mtu anasema kuna wengine wanasema kabisa anakuambia baada ya shahada nakutaja wewe.
Hawawekewi ratiba, hawanyimwi. Ndio.
Ai.
Upo.
Mtu kishanogewa hapo. Anakuambia mwaka huu mwaka wangu nilichelewa wapi mie?
Mm.
Kukujua.
Kukufahamu. Kwa mambo namna hiyo.
Naam.
Lakini wengine bwana ukipata mabadhazi ndio shughuli kama hiyo.
Ni kweli.
Ndio haikaliki. Mtu anaenda kwa baba mchungaji, anakwenda kwa shekhe, analalamika.
Kulalamika.
Mm.
Bwana afanya vitimbu chungu mzima. Ile hali huko sheria ya ndoa lengo lake ni amani.
Mm.
Sawa sawa.
Umeona, mwishi kwa upendo, amani.
Na pia muweze kufurahishana.
Yeah.
Ndio maana Mwenyezi Mungu aliumba mke na mume, kulikuwa kuna sababu na siri nzito pale, lakini sasa wengine imekuwa mtihani ya mambo. Kwa hizo ni sababu pia miongoni mwa sababu za talaka.
Mm.
Lakini mwingine ndo kama hivyo, mwingine pia tunasema ingia sababu ya talaka kwa mume, mke anaweza kadai talaka kwa mume endapo itabainika kwamba jongo hapandi mtungi ati. Yaani jambo aliendi.
Ndio.
Sasa mwingine anakuambia sasa mimi nitashindwa kuvumilia bwana, nitaenda kuzini, sasa nifanyaje?
Bora tuachane tu.
Bora tuachane.
Anaenda kuzini tena anaingia kwenye kosa.
Anakwenda kwenye dhambi, anafanya kosa, alafu pia
Dhambini.
Na anafanya dhambi.
anakuwa anafanya uasi katika ndoa.
Ndio.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hizo pia ni miongoni mwa nini?
Mwa sababu talaka.
Mwa sababu za talaka. Ndio maana mwingine anasema bwana mheshimiwa, bwana mwenza wangu bwana, mambo ya hendi, shughuli ya yendi, yale marahua yakati vilivyo.
Ndio, nifanyeje? Ndio.
Basha, ushafahamu?
Ndio, nishafahamu.
Isha kutokea wewe?
Ushawahi kukutana balaa kama hilo?
Hapana, sijawahi kukutana nalo.
Hasa?
Mm-mm.
Kuna wengine analalamika anakuambia ile kidogo tu anakoroma usiku kucha.
Ja koromi.
Jokutana lola ya kolomi.
Sasa kuna msikilizaji hapa ametuma ujumbe anasema, je, kukuta jumbe zenye kuonyesha dalili za mapenzi kwenye simu ya mwenza wako haziwezi kutambuliwa kama ushahidi wa uzinifu kisheria?
Hizo ni miongoni pia mwa talaka, swala la kutokuwa kuwa mwaminifu. Na kuna wale ingia hata simu zenyewe mtu anakwenda chooni, bafuni.
Ndio. Wewe mwanzo ulikuwa uendi kuzungumza hivi, unakwenda kukoga, simu
Aha.
Na simu yako.
unaibeba.
Mwingine anaweza kutana message humo balaa kweli, kwambia nashukuru kwa huduma yako.
Ndio.
Haya, huduma gani unatoa wewe bwana? Maka naomba tuulizane vizuri, huduma gani unaoitoa wewe baba?
Atakwambia huduma ya kisheria. Atakwambia huduma ya kisheria.
Aha, ndo nashukuru hivyo kutana na message bwana. Kwambia baby bwana, jana nilijisikia raha mustarehe. Mke anakuta message, tazama kaandikwa sikujua.
Hatari.
Unaanza kuulizana bwana, vipi mwenzangu? Unajua huyu nafanya kazi, huyu anatania
Mm. Mm.
mambo ya mazihala.
Tani huo.
Mm-mm.
We.
Kwa hiyo tayari hizo ndo baraka kama hizo. Na muda mwingine mahakama zinakuja kabisa mahakamani, mwingine anashukuru kabisa kama kwamba da jana bwana mimi tayari mwingine kabisa inafikia hatua mpaka anasema kwamba mke wangu sifundi kama wewe.
Aya.
Ndio zinakuja kama mahakamani, mtu anakuja na ushahidi.
Anakuta mumewe kamtumia message mwanamke mwingine.
Mke kamweleza, akamwambia bwana wewe ni fundi hasa,
I say.
Mume wangu akasome.
alikufunda ongela yake.
Mambo unayajua.
Mambo unayaweza. Kwa sababu kama hizo, maana sababu za kutokuwa na nini?
Na uaminifu.
Na uaminifu pia ni miongoni mwa talaka. Kwa hiyo ushahidi unapokuja mahakama inatazama. Kwa bwana, kwa sababu hizi anaweza kaniletea maradhi.
Mm.
Maradhi yashakuwa tele sasa hivi.
Ni kweli.
Ndio.
Umeona, lakini pia jamii inachukua, inashushia heshima.
Sasa.
Umeona? Kwa hiyo vitu kama hivyo pia ni miongoni mwa sababu za talaka. Unafahamu hapo?
Ndio.
Lakini jambo lingine pia ni swala la uasi.
Wa namna gani?
Uasi pia ndio tukasema kuna uasi na ile hali ya kutekeleza familia.
Mtu kakimbia huko hali ngumu.
Kutelekeza familia.
Familia, shangaa mke hajui mume yuko wapi.
Mm.
Miaka miwili mitatu wala fahamu.
I see.
No?
Na mume hajui mke wake yuko wapi, wala hafahamu.
Mke yuko wapi? Mm.
Umeona? Sasa huyo mtu pia ni miongoni pia anazo sifa za kwenda kuomba talaka mahakamani.
Mm.
Umeona kwamba kaondoka bila taarifa, sasa na shida. Na pia kutelekeza familia pia ni miongoni mwa kosa la jinai.
Eh? Ana kesi ya kujibu.
Kutelekeza familia bwana. Hana kesi ya kujibu.
Kwa hiyo mke akiomba talaka
Talaka nasuhi. Sasa hajui mume yuko wapi na hajampa taarifa yote.
na hajampa taarifa yoyote
Afahamu, yani afahamu sababu za kuondokea nyumbani.
za mumewe kuondoka.
Kwa hiyo ni miongoni pia mwa vitu ambavyo talaka mahakamani pia lazima itazamwe kwa kina.
Sawa sawa.
Lakini vitu vingine ni vitendo vya kiukatili pia. Unyanyasaji wa kijinsia, unyanyasaji wa kuzuru mwili, unyanyasaji wa kingono. Ushafahamu eh? Kutaka kumgeuza mwenzao kama kasa vile, kumwendea kinyume na maumbile.
Maumbile.
Ushafahamu? Kwa pia hizi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaweza vikapelekea nini?
Talaka.
Talaka.
Talaka. Kwa mahakama ikisikiliza na ikasema sasa hapa bwana mambo haiwezekani.
Hapa ilipofikia
Kwa sababu si makosa ya jinai, kwa sababu unyanyasaji wa kijinsia ni kosa la jinai.
Ndio.
Ushafahamu? Ukatili, kipigo na nini, shambulio ni kosa la jinai.
Jinai.
Kumuingilia mtu kinyume na maumbile, natural offense, ni kosa la jinai.
Jinai.
Ushafahamu eh?
Mm.
Ehe, kwa hiyo mwingine anasema mtu anaenda kabisa anasema wazi, bwana huyu mtoto wenu bwana tabia yake si mimi siwezi ati. Vipi? Ah, ananinyang'ania wapi? Ndio anafunguka naeleza. Ndio kutana nazo mtaani heka heka hizo.
Hatari. Aya, hapo
Zipo. Yeah.
Heka heka za kitaa hizo.
unakutana nayo.
Vurugu mechi.
Msikilizaji, tunarudi hapa baada ya matangazo. Haya jamani, bado tupo na Dr. Hamis Masud, wakili huyu, na kubwa zaidi anaendelea kuainisha zile sababu ambazo zinapelekea kuwepo talaka kwa mujibu wa sheria.
Miss Masud.
Ameeleza mengi hapo, kwa hiyo wewe ambaye upo katika mazingira hayo ya ndoa, unajijua tabia zako ni zipi. Kwa hiyo sasa ikitokea mwenzako ameenda kudai talaka na ana ushahidi, usianze kujifanya fanya oh sijui nini sijui nini. Sasa Kisalu kutoka Singida ameuliza, je, makosa yapi umfanya mwanaume kumpa talaka mwanamke? Bila shaka ni kile kile ambacho amekieleza, kwa sababu yani hayo ni yatokee kwa mwanamke, yatokee kwa mwanaume, sivyo?
Haya aliyoyaainisha. Kote pande zote mbili. Yeah.
Sahihi. Kama jambo la uzinifu manake ni kwa wote kwa pamoja.
Kote kote. Mimi nilikuwa natamani kufahamu kuna tofauti kati ya talaka na kutengana.
Tofauti ipo kubwa. Tofauti ipo kubwa. Maana tunavyosema talaka ni sharti mahakama yani itoe amri ya kuwatenganisha watu hawa wawili.
Wawili wanandoa.
Yani talaka haitolewi sehemu nyingine yote isipokuwa kusimamishwa na mahakama.
Sasa si kuna
Ingawaje kuna watu na dini zao,
na mimi hapo nilikuwa nataka niulize.
nimekupiga talaka moja, nimekupiga talaka mbili, nimekupiga talaka tatu. Lakini kuja kwa mujibu wa sheria ya ndoa kwamba mamlaka yenye mamlaka kuwatenganisha watu wawili, yani kuwaachanisha kama mke na mume, ni mahakama, kwa sababu ndio chombo cha
Mahakama.
Talaka.
utoaji haki.
Okay.
Maana mahakama inapowatenganisha watu wawili, maanake pia mnakwenda moja kwa moja na pia katika machumo ya mali za wanandoa. Mali za wanandoa.
Wanandoa.
Alafu sheria ya ndoa bwana, kwa wanawake bwana, sheria ya ndoa imewafeva sana watu wengi sana sheria ya ndoa.
Kwa namna gani?
Kuna wengine anasema bwana, mimi bwana mke wangu nilimuoa lakini kanikuta na hii nyumba.
Kwa nini?
Sasa hii nyumba haingii. Sheria pale inaeleza kwamba hata kama aliikuta iendeleza, alitazama, kuna asilimia chake kidogo pale.
Sawa sawa.
Anapata pale.
Ushafahamu mambo?
Maana mimi wakati unakwenda kazini nilikuwa na ideki nyumba hii.
Habari ndio hii.
Pengine nilikushauri tuipake rangi.
Kabisa. Pale kwa linavuja, nitakwambia baba hilo paa hilo bwana linavuja, tulitoe tuweke jipya.
Nilikushauri hapa tufanye ukarabati. Kweli, lakini nimeangalia mbali.
Kwa kuna vitu kama hivyo. Kwa maana mahakama yake lengo la hizi mambo kwenda mahakamani ili pia kutazama zile haki za watu.
Sawa sawa.
Maana kuna wengine wanaweza kumpa mtu talaka akamtoa mtu ndani kimabavu kama mbwa.
Ndio.
Ushafahamu? Ukamtoa mtu labda ana mchango wake sasa uko pale. Lakini ukashindwa kumpa, ukasema utanifanya nenda popote unapokwenda. Lakini utakwenda mahakamani maana ni amri.
Sawa sawa, baada ya kujiridhisha sasa kinachofuata ni
Kuna 1 2 3 inatoka sasa ni amri, ni pamoja na mgawanyo wa nini?
wa mali.
Wa mali za wanandoa. Kwa hiyo jambo lolote watu kupishana vyumba, mtu kwenda sehemu nyingine, kwamba hawa wametengana, hawajaachana sheria.
Sawa sawa. Oh.
Na hata pia mahakama nayo mamlaka ya kutoa amri ya kutengana, sio kuachanisha.
Mahakama.
Kuna ile kuachanisha kama sio kama mke na mume, na ile kuwatenganisha ili wanandoa hao wapate muda wa kujitafakari.
Sawa sawa. Alafu sasa mkishajitafakari sasa rudini kwamba bado mnataka talaka au vipi?
Au mnataka nini?
Okay.
Ushafahamu?
Sasa kuna huyu kauliza swali. Wakili, je, unaweza kutoa talaka kwa kutoridhika na maumbile ya mwenzi wako?
Maumivu. Hilo swali ni pana lile.
Linataka muda zaidi.
Na ndio maana hapo nikasema kuna ile hali ya kumtosheleza.
Sawa sawa.
Kuna kumtosheleza mtu na kumuumiza. Kuna kweli kuna wengine maumbile makubwa kiasi kwamba daktari nakwambia ametiwa nini ile pete ama sio?
Pete ndio hiyo.
Yani kwamba unaona kabisa kwa mwingi zake haifiti. Kwa anamsababishia maumivu.
Sawa sawa.
Sasa lengo la tendo si maumivu. Lengo ni kupeana maraha. Ile mechi inakuwa tabu.
Sasa inapokuwa karaa tena hapo inakuwa mtihani.
Yani ile raha ya kuicheza mechi sio na jezi, lengo mpate raha.
Sio maumivu. Sasa tupate kumsikiliza baba paroko kidogo, alafu tutakaporudi
Sio maumivu.
Tunamalizia sasa.
tutafanya hitimisho. Anamsaidiaje? Wiki hii kikija kituko hiki, wiki inayokuja kituko hiki. Wiki ya tatu mfululizo.
Oh.
Hatari. Tunamaliziaje sasa?
Tena mbele zaidi anasema hata kumchombeza.
Hataki.
Ushafahamu? Ile kumchombeza ile, hata kumshika unywele.
Babu we nini jamani, kitu
Hataki.
Ushafahamu, wala hahitaji.
gani una nini lakini?
Anakuwa kipepsi.
Apigwa kipepsi kikumbo.
Ai.
Sasa ni balaa hiyo. Kwa hiyo anasema bwana sasa hapa.
Kwa kweli baba ukishafikia hali hii inakuwa mtihani.
Sasa ni miongoni mwa sababu za taraka kisheria.
Za talaka. Sawa sawa.
Kwa kuna vitu kama hivyo. Lakini pia kitu kingine, mtu kutoka na ile hali ya kuwa na akili timamu.
Mtu amekuwa chizi, mwenda wazimu, ameweuka ghafla tu.
Okay.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Sasa mwingine amejaribu kuvumilia kwenda kila eneo ya tibabu. Anaona kwamba madaktari wa afya sababu kabisa bwana uchizi wake unaona kabisa hauendi. Kija huku kwa mwingine sasa anajua kwamba hawezi kuvumilia.
Pona huyu.
Ushafahamu eh? Kwa hizo pia ni miongoni mwa sababu za nini?
Za talaka.
Za talaka. Kitu kingine ni kifungo. Mtu amefungwa kifungo cha maisha au kifungo si chini ya miaka 5.
30 labda.
Ushafahamu? Sasa mwingine anasema mimi siwezi kuvumilia bwana.
Miaka 30.
Unajua kuna wengine wanadai hata ukiwa ndani ya nyumba. Kila siku wanadai ile haki.
Ndio anataka. Sembuse leo umefungwa.
Leo miaka 5 wewe umefungwa itakuwaje?
Bwana wewe kahukumiwa miaka 30 jela kwa mchezo.
Ah, sio kweli.
Sasa mtu anashindwa kuvumilia bwana. Na ndio maana bwana kwa Tanzania hapa inabidi jambo tulifikiri sana ili kuangalia haki hizi za wafungwa.
Lipi hilo?
Kwa nini wasipate haki ya faragha na wao?
Wale ambao wana ndoa ama?
Wana vifungo vidogo vidogo wale miaka 3 mingapi?
Wenza wao wanakwenda kule.
Waweke chumba maalum. Kwani kuna ubaya?
Ina make sense lakini ina make sense
Hakuna ubaya, hakuna ubaya.
Si haki za binadamu?
Kila weekend pale, kila weekend kama ni mume unaenda kwa mkeo, kama ni mke unaenda kwa mumeo.
Hivyo kama sasa hivi mara nyingi sana tuta wadau tunalalamika kwamba hizi tabia za watu ushoga kukisiri kuongezeka, tabia za ushoga. Sasa ukija katika hizi kanuni za afya, wanakwambia mtu kukosa lile jambo ina muda mwingine inampelekea kurukwa na akili.
Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Sasa huyu mtu anakaa miaka 5, 10, 10 na ngapi anakuwa ile hali hana. Maana yake anaweza kamaliza kifungo chake akaja huku tayari kushakufa.
Umekufa.
Ndio. Matokeo tena kuna rudi tena kule kwenye talaka.
Na uje mtaani na kuja kumtaani tena inakuwa sio faida kwa taifa. Maana hawezi kuongeza taifa.
Ni kweli.
Yeah.
Unaonaje hili jambo?
Kabisa mwenzangu. Yaani kwa mantiki hiyo lifikiriwe.
Walifikiria hilo serikali.
Kweli. Ifanyike namna.
Tuangalie mijadala, tuanze mijadala ya.
Kabisa, kabisa. Watu wakakutana na wenza wao tu kule kwa kweli.
Unaonaje hapo?
Iko sawa sawia kabisa.
Kwa hiyo kuna wengine wanalalamika wanasema lugha, unajua sasa kitaa sasa hivi kuna lugha wanasema upwiru.
Tunarudi hapa. Haya, tunahitimisha vipi sasa kwa dakika moja?
Hitimisho.
Ndio.
Hitimisho. Ama sivyo?
Ndio.
Hapo unasemaje dada nani? Na hitimisho gani?
Ahitimisha wewe mtaalamu.
Nihitimishe mie?
Dr. Wakili msomi Masud.
Mimi ninachotaka tu niseme ni kwamba jambo la ndoa watu waendelee kuishi kwa furaha, umoja na mshikamano.
Ndio.
Ushafahamu eh? Na kila mtu sharti anapaswa kuwa aongeze ubunifu. Makungu nadhani wanafahamu. Wafundishe basi yale mahepe kama kiwanga watu wachachawe yale.
Sawa sawa. Sio wewe kila siku tu mambo vile vile.
Tushafahamiana hapo. Ili kumfanya mwanandoa aendelee kubaki, wanakuambia mume afungwe maziwani.
Ndio.
Ama ushafahamu hapo. Kuna mtu mwingine bwana kule Unguja, lakini kisa ni cha ukweli hasa, alifiliwa na mkewe. Hasa baada ya kufiliwa na mkewe, yule jamaa kanalia sana mume yani. Unajua kuna ile machozi ya ndani na mwingine mpaka anaonekana.
Yanatiririka.
Hasa watu wakajiuliza huyu mtu kunani? Mbona wake wako tele mji huu?
Mbona analia sana?
Tena wanajihashua mashungi, aludi.
Ndio maana si washajua pale tena bwana yule mkewe keshaenda zake.
Ushafahamu? Sasa huyu vipi? Wakati akabidi wamfuate. Wamuulize bwana, mbona wako tele, mbona kufuru? Kifo ni faradhi bwana. Wako tele wako hata leo kama ni mume akatoka hapo kaenda kuoa.
Sasa
Umeona? Je, shida ni nini? Akasema bwana, mimi sifikirii huyo nitekemuoa. Nafikiria huyo nitekemuoa atakuwa kama huyu mke wangu mie.
Mizungu ile nitaipata. Hilo ndo linalomliza yule bwana.
Yale almahaba. Mahaba, unajua mahaba we, mapenzi, mashamshamu we, nitayapata.
Hapo sasa.
Anakuambia kanzu ya Juma kuandaliwa Alhamisi ati.
Umesikia mambo sasa. Wewe sio tena Ijumaa asubuhi ndio wapi kanzu, wapi upige pasi, uiunguze hata kunyoka janyoka vizuri bwana, kwenda msikitini huko tafrantine.
Mwisho uiunguze tena.
Husafi. Anakuambia mke wangu sije kumsikia harufu ya jasho mimi.
Sijui hata kama analo.
Yaani hafahamu ati. Kiingia chumbani kusafi ati.
Ndio.
Anakuambia sasa ule usafi aliokuwa nao mke wangu, ule uaminifu aliokuwa nao yeye, yale mahaba aliyokuwa nao yeye. Sasa kwa hivi sasa hivi nitaipata mji wote Unguja hii. Ushafahamu eh?
Ndio.
Kwa hiyo sharti jamani, watu ongeze ujuzi, uaminifu, tupendane kwa kweli.
Sawa.
Ifikia hatua mtu aseme kukupenda ni faradhi, sihitaji mwinginewe. Ushafahamu?
Jamani, na sisi hivyo ndivyo ambavyo tunahitimisha na Dr. Hamis Masud wakili. Pasi na shaka umemsikia ameeleza hapo sababu Kwa hiyo ili tusifike huko, hakikisha unaziepuka hizo sababu. Lakini amemaliza vizuri sana jamani, mahaba. Mahaba, upendo ukashike hatamu, wala sio kitu kingine. Kiasi kwamba wewe huku mtu afikirie, yani wewe hata siku usipokuwepo hapa, yani akalie kama alivyolia huyo bwana. Sio wewe unaondoka tena sema mwenzangu afadhali nipate mwingine mie, maana ilikuwa mtihani.
Afo afadhali.